Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na meza kuu yote, kwa kuchunga wakati niwaamkie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi salamu zangu fupi ni kusema tu tunakushukuru kwa ujio wako, lakini kwa yale yote mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisha kutumikia Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme kwa hadhira hii, kwa hawa watu waliokuwa mbele yako kama wanavyojitambulisha, nikiwemo na mimi Umoja wa Maimamu Tanzania, nikiwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini bado nacho kivuli cha uimamu na hili linajulikana. Nikizungumza kwa niaba yao kwa dakika tatu, watu hawa waliokuwa mbele yako ni watu ambao siku zote kazi zao zinajadili amani. Wanaswali swala tano hawa. Ndani ya swala tano linatamkwa neno amani kwa namna ya ajabu kama alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema assalamu alaikum hawa kwenye tashahudi zao takriban mara 9 ndani ya masaa 24. Assalamu alaina, kwanza wanamwambia Mtume assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ukizihesabu kuanzia swala alfajiri mpaka isha unapata mara 9. Lakini wanapomaliza swala zao husema assalamu alaikum mara 2, kulia na kushoto. Ukizihesabu ndani ya mara 5 unapata mara 10. Lakini baada tu ya swala hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha waseme astaghfirullah, astaghfirullah mara 3. Baadaye watu hawa huanza dua yao kwa kusema Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Watu hawa ni watu wanaomba amani 24. Lakini kikao hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimefanyika katika mji unaitwa Dar es Salaam, ambaye mimi ni shekhe wa mkoa huu. Uko mikono salama kutokana na vinywa, ndimi, nyoyo za watu hawa. Jiachie, fanya kazi yako kwa uhuru kabisa. Na bahati nzuri hawa sio wa Dar es Salaam tu, lakini ni wa mikoa 26. Pekee yake Dar es Salaam mimi nina misikiti 10,300. Sasa sijui na mikoa mingine masheikh wa mikoa wako hapa. Wangekuwa tumepata nafasi tungetoa takwimu, ungeona namna gani inaombewa nchi hii amani. Hakuna kitakachovuruga amani ya nchi hii kwa sababu hiyo. Matusi siku zote ni silaha ya mwenye kushindwa. Ibn Kutaiba anasema asibabu silahul maghlubi. Matusi ni silaha ya mwenye kushindwa. Ukimwona mtu unajadiliana naye akatoka kwenye hoja akaanza matusi ya fulani wako, ya ndugu yako, wewe endelea kupiga kazi, ujue ushammaliza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.